Kuna wale ambao wanasema kwamba Raila ako na chance kubwa sana ya kushinda endapo atamweka Joho kama mtu wa mbele pale, kama ashikilie bendera ya chama cha ODM katika ule muungano, kwamba akienda mwenyewe basi Ruto atashinda asubuhi na mapema. Pengine wewe unaonaje?
Joho hawezi kuwa rais sasa hivi kwa siasa za Kenya. Mtu asikudanganya. Unajua siasa za Kenya bado zina maneno ya ukabila.
Naam.
Sasa Joho ana ushawishi katika Mombasa County na kiasi pande ya Kwale kwa ajili ya Waislamu, lakini Kilifi hayuko.
Naam. Naam.
Kilifi ni Kingi na hawa Wamijikenda, unajua wanafuata Kingi sana.
Naam.
So yeye ana ushawishi Mombasa County na eneo la Kwale kwa ajili unajua huko wana Uislamu pia. Nje ya huko ushawishi wake uko wapi? Pili, unajua siasa ya Kenya inafuata maneno ya mirengo ya kabila sana.
Naam.
So yeye hatoki jamii ambayo zile the big five, na kama hautoki big five inakuwa ngumu wewe kupigania hiki kiti na kupata. So ile block ambayo yeye anaanza nayo ni gani? Unajua zile big five, Waluhya, Wakikuyu, Wakalenjin, Wajaluo na Wakamba, hizo ndio jamii kubwa. Na unaona hata Kalonzo alijaribu, anatoka Wakamba, lakini kura ilijaa tu milioni 1. So kama hautoki hizo big five kidogo, sasa hivi vile configuration ya siasa ya Kenya vile iko sasa hivi itakuwa ngumu sana mtu kama Joho,
Naam. Hata wamuuze vizuri.
itakuwa ngumu. Unajua sasa yeye watamuuza kwa nini? Na unajua siasa ya Kenya lazima uwe na pesa ama idadi ya watu.
Naam.
Sasa yeye ana pesa kiasi, lakini hana ile pesa ambayo unaweza kusema inaweza kupigania urais na hana watu. Sasa atapewa urais kulingana na nini? Raila atakuwa candidate kama atakuwa hai.
Si walisema risasi,
Hiyo nakuelezea, you can take that to the bank.
lakini
Raila ndiye atakuwa candidate wa BBI ambayo itabadilika ikuwe BBC kama atakuwa hai, lakini yeye mrengo huo, yeye ndio candidate.
Andati ilisemekana kwamba bullet yake iliisha, sasa ana risasi bila bunduki, ana bunduki bila risasi. Maana ile
Anaweza kuwa amenunua mkuki.
sawa bwana, hiyo
Kusema lazima utumie risasi bunduki kuua mnyama. Hata unaweza kutumia jembe na bado utaua tu.
sasa ningependa tuingie katika
Yeye akisema ameondoa mamba kwa amejenga daraja, daraja ndiye ametumia kuondoa mamba.
naam. Naam, kwa hivyo watavuka tu.
Sasa anakuwa anaondolea nani mamba? Anaondoa mamba ndiye aende kwa ajili, hajasema kama amewacha ile safari yake ya kwenda Kana. So, ni vile kwa Biblia sikuona mahali Musa aliondoa, alijenga daraja na akaondoa mamba.
Daraja, naam. Naam.
Waligonga tu maji na ikatawanyika. Sasa yeye angetafuta ile fimbo kama ya Musa, angekuwa anajenga.
Watu wakapita.
Unajua daraja hata maji inafyeka.
Naam.
Unasikia huko Western kwetu zenye zimesombwa na maji.
Kweli. Kweli.
Sasa yeye akijenga daraja, unaweza jenga daraja maji ikuje vile imekuja hivi isombe, sasa ushinde kwenda Kana. So angetafuta rungu kama ile ya Musa apige nayo maji itawanyike mara mbili, sasa aweze kuvuka kwenda huko. Hata utajenga daraja mamba zikae huko, kumbe zimejificha juu, zitoke huko juu.
Ziwapate mkiwa katikati mwa bridge.
Zinakuja zinakuja hapa daraja inasombwa na maji, sasa unakwama hapo na hujavuka.
Tatizo. Ningependa tuongelee hizi malumbano kati ya James Orengo na Ledama Olekina seneta, kwamba hataki awe katika Public Accounts Committee kama mwenyekiti pale. Pengine inaweza kuwa shida iko wapi Martin, ambayo hatujaelewa sisi kama Wakenya?
Orengo ni rafiki yangu, lakini nafikiri hapa amekosea. Unajua Ledama Olekina wamesimama na Ongeri, na yeye chama ni kama Ongeri walikuwa wanapendelea. Orengo alikuwa anataka senator wa Kisii ambaye ni Ongeri akuwe mwenyekiti wa hiyo PAC baada ya mheshimiwa Kajwang' muda wake kuisha, lakini wameenda uchaguzi na kwa uchaguzi Olekina ameshinda, na Olekina ni mfuasi sugu wa Raila, amesimama sana.
Naam. Naam.
Uliona, unakumbuka hata akiongea huko Narok maneno ile alikuwa anaongea maneno ya ardhi na nini nini.
Naam.
Amesimama kidete na amekuwa mfuasi sugu wa Raila. So kama amepigiwa kura na ameweza kushinda, na unajua kiti cha Public Accounts Committee kinakuwa kinaongozwa na viongozi wa upinzani, na yeye ni wa chama cha upinzani cha ODM, basi wawache achukue kiti, lakini kwenda kuanza kufanya zile sarakasi ambayo rafiki yangu Orengo anafanya, sidhani kama wanafanya vizuri.
Naam.
Kwa hivyo wawache Olekina, amepiga kura, amesimama kura na ameshinda ule, basi unawacha Anaongoza. Muhula wake ukiisha, wale wanakamati wataona kama amefanya kazi nzuri ama kama hajafanya. Kajwang' amekaa hapo karibu miaka miwili mitatu kwa ajili alifanya kazi nzuri, so tunatarajia Olekina naye akae pale tuone naye utendakazi wake utakuwa vipi, lakini hauwezi kaa mnaenda uchaguzi, akishashinda mnasema sasa hamtaki, ati umeondoa wale members. Unaondoa members namna gani?
Kwani kuna kitu ficha ambacho hatuelewi ama pengine wamegundua yuko mrengo wa Ruto?
Olekina haelewani na Ruto hata kidogo. Unajua yeye amekuwa anafuruga sana mrengo wa Ruto, so hauwezi sema kwamba yeye ni mtu amejificha na Ruto.
Naam.
Yeye ni mtu kidete, amekuwa mfuasi sugu sana wa Raila na hauwezi kudoubt.
Naam.
Unaona hata yeye unajua amekuwa na issues huko Narok, na unajua Narok huko pande ya West kuna wale jamii ya Kipsigis ambao ni jamii ya kina Ruto, na walinunua mashamba wengine wakanyakua huko.
Naam. Mhm. Naam.
Amekuwa anapigana nao, so yeye hawezi elewana na Ruto.
Naam.
So kwa ajili yeye unashinda, unaona anaongea ile maneno ya Masai Land Rights. Ukiongea maneno ya Masai Land Rights hauwezi elewana na wale ambao walinunua na wengine ambao wamenyakua mashamba huko maeneo ya Narok West, na hiyo ndio siasa yeye amekuwa anafanya. Kwa hivyo yeye huwezi sema ati ametumwa na Ruto ama nini. Wamwache, ameshinda kura, ameshapigiwa kura, basi waache atafanye kazi.
Na ataweza kufanya kazi kama anapigwa vita na Orengo, pengine ataachiwa nafasi ya kufanya kazi, katiba inamruhusu, ama pia anaweza kupinga hili swala katika mahakama Orengo. That is kama atakuendelea kulipinga.
Wanajaribu kutumia ukora wa chama, lakini unajua hata kama kulikuwa na shida, sio Orengo anaandika barua.
Naam.
Ile barua ingeandikwa na kinara, na kinara ambaye anatakana aandike ile chief whip wa coalition, because wale wananasa wako katika coalition, na mwenye angefaa anaandika hiyo barua sio Orengo.
Mhm.
Mwenye anafaa anaandika hiyo barua, kama ingeandikwa basi angekuwa chief whip wa upinzani ambaye ni Mutula Kilonzo Junior, lakini sio huyu.
Mhm. Naam.
So yale ambayo Orengo amefanya haina nguvu za zile, is against the standing order. Na yeye awache huyu ameshinda kura, aendelee na hiyo kazi.
Aha. Pengine Martin Andati, leo hii tumeamkia taarifa kwamba katika magala ya serikali ya chakula kwamba ugali utapanda kwa sababu magala yale mahindi katika magala yameoza. Na ni taarifa ambazo zinashtusha sana wakati ambapo wakulima mahindi yao baadhi haikununuliwa, mengine ilinunuliwa katika bei ya kutupa. Sasa hii serikali inataka kuagiza mahindi kutoka nje ndio ije angalau isaidie pale. Taarifa hizi tunaweza zipokea vipi kama Wakenya?
Unajua mahindi imekuwa na siasa nyingi sana kwa ajili serikali inataka kulipa wakulima pesa kidogo, na wakulima, kuna mahindi lakini wakulima wamekalia hayo mahindi huko kwa magala, hawataki kutoa kwa ajili ile bei ambayo wanapewa si nzuri.
Naam. Naam.
Kwa hivyo serikali kwanza, kitu ambacho ingefanya ihakikishe kwamba inapatia wakulima bei nzuri, ndio yale mahindi wako nayo waweze kuuza. Baada ya hiyo ndio ile shortfall wanaweza kuagiza kutoka nje.
Mhm.
Unajua kumekuwa na siasa every time, watu wanataka kutengeneza hela lazima walete mahindi, wa create shortage ndio waweze kuleta mahindi hapa. Unajua ile swala, kuna wale cartels ambazo wanatengeneza na wanafaidika na maswali ya mahindi na sukari. Unajua wanahakikisha kwamba wanaleta sukari kutoka nje, wanaleta mahindi ndio waweze kutengeneza pesa.
Naam.
Lakini kitu kizuri, waziri wa fedha ambaye ni Ukur Yatani ashasema tayari hayo mahindi hayataagizwa bila kulipa ushuru. So amesema wale millers ambao watapewa ruhusa ya kuleta mahindi lazima walipie ushuru. Najua mara nyingi hao huwa wanaenda kuchukua mahindi wanaileta hapa bila ushuru, wana flood. Na mara nyingi ukisikia wakisema wanataka mahindi, unakuta meli iko huko Mombasa inangoja.
Inangoja tayari.
Kumbe unakuta iko wanatangaza tu, ikimaliza wakiweka gazette notice, baada ya siku 2, 3, 4 unasikia mahindi imetoka Mexico imefika.
Meli imefika.
Meli haiwezi toka Mexico siku 3, 4 hiyo iko Mombasa.
Naam.
Mara nyingi meli huchukua karibu mwezi mzima. So unaona wamekuwa wamepanga, wanajua mahindi iko hapa na wana create hiyo excuse, wanaenda cabinet, wanadanganya rais na wengine, wanaficha hiyo maneno, wanaondoa ushuru.
Naam.
Sasa mahindi inamwagwa hapa. Lakini sasa hivi Yatani amesema wakileta mahindi walipe ushuru, so that it is competitive, ndio wasiweze kufinya wale wakulima. Lakini wakulima pia watoe yale mahindi wako nayo, kwa ajili utajaza mahindi ukae naye kwa ghala na hauwezi uza, na unataka uuze hiyo ndio uweze kupanda ingine.
Naam.
So ukiweka umejaza na hii ingine umepanda utajaza, itawekwa wapi? Lakini wauziwe kwa wauze kwa bei nzuri.
Nimeshukuru sana Martin Andati kuweza kuongea nasi katika Bunge la Maisha asubuhi ya leo.